Hii ni Rabaone, kama ni mara ya kwanza kufika hapo basi nitakuomba subscribe, unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki. Tuendelee kuungana hapa Rabaone TV. Sawa, leo nimekuja kukupa update ya kununua bidhaa mtandaoni kwamba kuna sheria mpya sasa hivi imewekwa, na sio kwamba ikuwepo, sheria hiyo ilikuwepo, lakini sasa hivi imeboreshwa kidogo na serikali. Na tunavyojua ni kwamba online malls au online shop sasa hivi ni fursa kwa kila mjasiriamali, awe mjasiriamali mwenye mtaji mkubwa wakati aidha mdogo. Sasa hivi online shop au online malls zimetoa fursa kubwa sana, na niseme kwamba imefanikisha baadhi ya watu wengi kumiliki bidhaa zao, kumiliki maduka yao, kumiliki vitu vyao mbalimbali au tofauti tofauti kupitia mitandao ya kupitia hizi haya masoko ya online. Na sasa hivi imekuja kivingine. Zamani watu walikuwa unanunua mzigo unakuja moja kwa moja hadi posta, alafu pale posta unaenda unalipia tu shilingi, labda unaweza ukalipia shilingi 2500 au 2350 na unakabidhiwa mzigo wako. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika kidogo. Yamebadilika ni kwamba wale wote watumiaji ambao wanatumia mitandao ya online shop, online malls, ni kwamba mitandao ile ambayo inaleta mzigo moja kwa moja kuja posta, kidogo sasa hivi amebanwa kwa sababu TRA wameingilia kati. Na sio kwamba TRA hawakuwepo, hapana, walikuwepo, lakini sheria ya zamani na ya sasa hivi kidogo imekuwa ngumu. Zamani tulikuwa tukienda pale unachukua shilingi 2350 au shilingi 2500 unaacha pale, inategemeana na idadi ya mzigo wako. Lakini sasa hivi ni kwamba kwanza lazima ulipie posta pale, sanduku lazima ulilipie pale, sawa. Kama una sanduku lako binafsi, lazima pale mzigo ukifika unatakiwa uache shilingi 5000 ya ule mzigo. Alafu baadaye sasa TRA na wao wanakukagua ule mzigo, umenunua bei gani, ni kiasi gani cha ule mzigo umenunuliwa. Kwa hiyo lazima pia uweke pesa ukalipie pale TRA. Kwa hiyo lazima kila mzigo unaonunuliwa kutoka nje lazima uweke kodi. So hiyo ni kwamba ni sheria mpya sasa hivi, sio kwamba haikuwepo, ilikuwepo, lakini sasa hivi imeboreshwa zaidi kwamba lazima ulipe kwanza, ulipie posta, sanduku la posta lile lazima ulilipie, na pia lazima ulipie TRA. So, lakini ukiwa na sanduku lako binafsi inategemeana sasa kama mzigo umekuja kwa njia gani na ipi na sheria zipi. Lakini kama njia ya moja kwa moja hadi kwenye sanduku la posta, basi utakuwa unawalipa tu TRA. Lakini kama una sanduku la posta umetumia tu labda la mahali husika, kwa lazima utafanya nini? Lazima utalipia sehemu mbili. Na watu ambao watakaosumbuka sana, sheria hii itakayowabana sana ni wale watu ambao wanatumia mitandao ile ambayo inakuja na mzigo moja kwa moja hadi posta. Sawa? Wale ambao wanatumia mitandao ambayo inakuja na mzigo moja kwa moja hadi posta, kidogo sheria hii itawabana sana kwa sababu hawana sehemu ya kukwepa. Kwa kivyovyote vile lazima hii sheria itawabana tu. Yaani kivyovyote vile, wapende wasipende, kwamba sheria hii lazima iwabane. Sijajua kwa wale ambao wanatumia mitandao ile ambayo ni mitandao midogo, tuchukulie mfano mtandao kama wa Kikuu. Mtandao wa Kikuu sio kwamba ni mtandao mkubwa, ni mtandao mdogo sana, na hata unavyoona labda tuseme bei zake za bidhaa kidogo zinakuwa ziko juu. Nadhani watu kama hawa kina Kikuu na wengine ambao wanafanya mfumo wa Kikuu ni kwamba wao wanakuwa wameshamalizana kabisa na malipo yote ya serikali. Ndio maana unaona hata bidhaa zao bei zinakuwa za juu sana. Ni tofauti kidogo na kidogo unayonunua bidhaa kutoka eBay, kutoka Amazon, kutoka AliExpress, kidogo inakuwa na unafuu, bei zake zinakuwa zipo chini kutegemeana na nini, na usafiri pia na jinsi ya kuagiza mzigo hivyo yani. Lakini watu kama Kikuu wao wanakuletea mzigo moja kwa moja hadi nyumbani kwako ama sehemu yako au sehemu husika. Wale wao unakuta bei zao ziko juu sana. Niseme labda unaweza, kuna kitu fulani unaweza kukinunua huku Kikuu ukakinunua kwa shilingi 10,000, lakini ukienda ukinunulia sehemu kama vile AliExpress au Amazon au eBay unaikuta kinauzwa shilingi 3,000, 2,500. Sawa, nadhani Kikuu wao wanakuwa wamesha include na usafiri na kila kitu, maana wao kila mzigo pale ni free shipping. Kwa hiyo nadhani wao wanakuwa wameshaingiza kila kitu mle ndani, na hizi sheria za serikali au za TRA Najua wao wanakumbana nazo wao kama wao kikuu. Kwa hiyo mtu ambao unatumia mtandao kama wa AliExpress, mtandao wa eBay, mtandao wa Amazon, yaani mitandao yoyote ile ambayo inaleta mzigo moja kwa moja kuja posta, sheria hii huwezi kuikwepa. Sheria hii lazima itakukamata na lazima utoe hela. So nitoe mfano kidogo, kama mimi niliwahi kuagiza mic, sawa. Hiyo mic nilinunua dola kama 17 hivi kama sijakosea. Dola 17, 14 hivi. Kwa hiyo ilitiki nadhani kwenye 30,000, 32,000 hivi ndio ilichukua. Kwa hiyo sasa kwa kitendo kile cha kununua ile mic kwa shilingi 32,000 kwenda pale posta, kwanza nililipia sanduku la posta nililipia kwa shilingi 5,000. Pili nikaenda kule kwenye chumba cha TRA, mzigo ule ukatathminiwa, kwa hiyo ilibidi nitoe shilingi 15,000. Kwa ujumla ni shilingi 20,000 nilitoa siku ile. Kwa hiyo ukizingatia 20 na ile 32 iliyonunua mzigo, kwa hiyo ni 52 tayari. Na zamani labda ningeenda tu nikatoa ile shilingi 2,350 nikakabidhiwa na mzigo wangu. Kwa kidogo sasa hivi kuna tofauti, lazima serikali wakague mzigo gani umenunua na umenunua kiasi gani na ikoje. Kwa hiyo lazima hiyo kitu waitathmini. So ni hali kama hivyo. Pia kuna wale ambao wananunua labda kwenye mitandao mikubwa mikubwa ambao wanauza vitu vya jumla jumla. Tuchukulie mfano kama Made in China, tufanye mfano kama Alibaba. Hiyo ni mitandao ambayo inauza vitu vya jumla jumla. Kwa hiyo sijajua wale nao wanafanyaje, lakini najua wale walikuwa wanauza vitu vya jumla jumla, wale wasafirishaji wa mizigo, maana wale huwezi kuleta kwa njia ya posta, hapana, wala hawaleti kwa njia ya posta. Wale wao wana wasafirishaji, unatakiwa utafute msafirishaji au mtu atakaye kusafirishia mzigo kutoka China kuja Tanzania. Nadhani sasa wale wasafirishaji wao ndo wanakuwa wameshafanya nini? Wanapambana na zile gharama za kulipia mzigo na kuwalipa TRA, maana wale wanafanya kazi kama makampuni. Kwa hiyo kampuni yao wao wanakuchaji hela tu ya kuleta mzigo kutoka kule kuja huku, lakini wao mambo ya serikali nadhani wanamaliza wao kama wao. Sijajua, lakini hapa naongea tu kwa experience yangu ambayo nimewahi kufanya na nimewahi kununua bidhaa mtandaoni na ya hivyo. Maana mimi nimenunua mitandao mingi sana bidhaa, na yote ni kujaribu kuangalia, je, wakoje, uaminifu ukoje na hali zinaendeleaje. Lakini kwa hawa ambao wananunua mizigo ya jumla jumla, nadhani wale mawakala wao ndo wanamalizana na nini, wanamalizana na serikali. Maana wewe ukienda pale unaambiwa bwana, mzigo wako umefika, unaenda kuwalipa wale pale wasafirishaji, unawalipa wasafirishaji, wanakupa risiti, kwa hiyo wanakukabidhi mzigo wako. So nadhani wale wanamalizana wao kama wao, tofauti na sisi kidogo, tofauti na sisi ambao tumenunua mzigo. Na ni hali kama hiyo. Kwa hiyo watu watakaosumbuka zaidi ni watu ambao ni hawa wanaonunua bidhaa kwenye mitandao ambayo inaleta mizigo ya moja kwa moja, mfano AliExpress na mengineyo ambayo nimeshaitaja hapo. Kwa hiyo sasa tu mfano kama umenunua labda simu kupitia AliExpress, simu hiyo labda ni ya gharama shilingi labda 200,000, 300,000. Kwa hiyo ikija lazima kupigia tathmini kwanza mzigo umenunua kiasi gani na imegharimu kiasi gani, sawa, na gharama hizo lazima uzitoe, maana huwezi kupewa mzigo kabla kama hujatoa hiyo gharama. Kwa hiyo ni hivyo, ila sio kwamba tuokope kuacha kufanya kazi ya kununua bidhaa mtandaoni na kuja kuuza huku. Kama inakulipa fanya, sawa, au kama ni ya muhimu sana kitu unachokihitaji kwamba ni cha muhimu sana unataka kukinunua, nunua tu. Sio kwamba inategemeana labda na mizigo, huwezi jua, kwa sababu mimi nimenunua mic nichajiwe hela kama ile pale, huwezi jua, unaweza kununua labda kitu kingine kikachajiwa tofauti pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio kwamba uache kufanya, unaweza ukafanya tu ili na wewe kuangalia experience utafanyweje au utachajiwa kiasi gani, na hiyo inaleta nani nzuri zaidi, kwa sababu usipofanya huwezi kujua kule kuna nini au nini kinaendelea. Kwa hiyo lazima ufanye ili upewe mwanga au upate mwanga wa nini kinaendelea huko mbeleni. Kwa Ni hali kama hiyo. Hii ni Rabaone TV, mimi ni kijana Nasro. Update kama hizo kwa tunazitoa moja kwa moja na update zingine tofauti tofauti kwa tunazileta hapa hapa moja kwa moja Rabaone. Kama ni mara ya kwanza, basi nitakuomba usikose kusubscribe channel yetu hii, usikose kusambaza kwa ndugu jamaa na marafiki, na ili tuendelee kuwepo hapa Rabaone na jukwaa hili liwe pana. So karibu sana Rabaone, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.